Kama umesahau password ya PC yako, unataka kulogin kwenye PC yako lakini bila kupoteza data zako ambazo ziko kwenye PC, basi hivi ndivyo unavyotakiwa kufanya kureset your password bila kupoteza kitu chochote unachotakiwa kufanya katika PC yako. Let's do this! Kumbuka haihitaji kupiga window, hakikisha umenifollow. Kwenye laptop yako bonyeza shift ukiwa umeishikilia hivi, alafu nenda hapa sehemu ya kuzimia PC, ibonyeze, nenda kwenye restart hapa, bonyeza, utakuja kwenye restart anyway, bonyeza, itaanza ku restart hapo, utasubiri ukiwa umehold shift, usiachilie. Ukitokea mwanga wa blue ndo uachilie shift. Baada ya hapo uta scroll down, utaenda kwenye troubleshoot, utaenda kwenye advanced option, utaenda kwenye command prompt, uta type this command kama zilivyo hizi hapa katika screen yako, zikopi kama zilivyo, utaifuatisha kama ninavyofanya pale. C enter, cd windows enter, cd system32 enter, type this command kama ilivyo, press enter, uta type this command, press enter, then type exit enter. Utakuja kwenye continue, itakuja hapa. Ikija hapa, utakuja hapa chini, utaona kuna kamtu kameongezeka katikati aka accessibility, bonyeza, itatokea command prompt, uta type this command then press enter, itafunguka hapo. Utaenda kwenye reset password, utaweka new password pale, mfano 1234. Utarudia tena 1234, uta press OK, then uta press OK, uta close hii window, utarudi hapa kwenye sehemu ya password, utaandika ile password yako 1234 ambayo umereset. Piga pap, PC yako ishafunguka. Simple like that. Remember this is for education purpose, usitumie kuibia vitu vya watu. Isave hii video, itakusaidia baadaye.